Anayezungumza kwenye simu ni nani kwanza? Unajua unatakiwa kwanza ujitambulishe, mambo ni mengi. Unaniita Mpoki lakini sijui naongea na nani. Nani ndugu yangu?
Mimi najitambulishaje wakati nasikia taifa la Mungu huko bwana linashambuliwa?
Taifa la Mungu au taifa la shetani?
La Mungu,
Taifa la Mungu linashambuliwaje ndugu yangu Mwakilembe? Ni taifa la Mungu au ni taifa la shetani?
la Mungu, Israeli taifa teule.
Taifa la Mungu ni taifa la namna gani? Ni taifa la namna gani hilo?
Haya, tukiachana na hayo, nimesikia huko hao Hizbollah.
Ndio.
Hizbollah ni chama cha Mungu mnakiita.
Neno Hizbollah,
Mm.
neno Hizbollah, mwalimu wa neno la Mungu, ni muunganiko wa maneno mawili.
Mm.
Neno la kwanza ni hizbi. Hizbi manake ni chama.
Mm.
Hizbi ni chama.
Mm.
Sasa ukisema Hizbollah, ile Allah wanaviita wao si Allah, Allah wao ni Mwenyezi Mungu.
Mm.
Sasa wanasema Hizbollah ama Hezbollah, maana yake kile ni chama cha Mwenyezi Mungu ama ni chama cha Mungu. Hiyo ndio tafsiri nyepesi ya maana ya neno Hezbollah ama Hezbollah, chama ambacho kilianzishwa kipindi cha vita vya wenyewe kwa wenyewe nchini Lebanon mwaka 1982, vita pia kati ya Lebanon na Israeli, ndio chama kikaibuka kipindi hicho kwenye vuguvugu la kupigania harakati.
Mm. Mm.
Chama hiki kipo kwa ajili ya kupambana na siasa za ajabu ajabu, kwa ajili ya kupambana na siasa kali na propaganda za wa magharibi Mashariki ya Kati, lakini pia kipo kwa ajili ya kupambana na serikali ya Israeli, kwa maana kwamba wamewahi kupigana na watu 982 mpaka 85 na pia miaka ya baadaye mpaka mwaka 2010. Wanadai ya kwamba pia kwamba kuna baadhi ya maeneo Israeli yameakalia ambayo ni ya Lebanon. Hiki chama sio kwamba ni kinawakilisha taifa la Lebanon, sababu kuna mwingine anaweza kaa yuko hapo akisikia Lebanon yuko vitani nafikiri labda ni nchi ya Lebanon ndio iko vitani.
Mm.
Hapana, nchi ya Lebanon haiko vitani isipokuwa chama. Unajua kule wenzetu hivi vyama vya kisiasa wanamiliki hiki ni chama cha kisiasa lakini pia ni kikundi cha kijeshi ambacho kinajiendesha chenyewe. Kwa hiyo ni chama cha kisiasa na ni kikundi cha kijeshi ambacho kipo ndani ya Lebanon, alimaarufu kama Hezbollah ama Hezbollah, ambao kwa sasa hivi kipo chini ya kiongozi wao nani anaitwa?
Mm. Anaitwa nani?
Anaitwa Hassan Nasrallah, ndivyo wanavyomtamka wenyewe wanavyomwita, ndio kiongozi wao. Lakini jambo lingine Mwakilembe, kina wabunge wengi tu, kina nguvu bungeni pia vile vile, lakini pia chama hiki makazi yake makubwa ni kusini mwa Beiruti ama kusini mwa Lebanon, ndiko ambako chama hiki kilipo, ndugu yangu Mwakilembe.
Mm.
Kwa hiyo hapa katikati chama hiki pia kimekuwa kipo busy sana kuishambulia Israeli kwamba wao na Wapalestina ni kitu kimoja na wao hawaungi mkono uwepo wa Israeli katika eneo hilo la Mashariki ya Kati, na wao chama hiki pia walio wengi ni Washia, Washia, yani imani yao ni ya Kishia, sambamba wanaungwa mkono na serikali ya mapinduzi ya Irani, serikali ambayo iliingia madarakani 1989, serikali ambayo iko chini ya Ayatollah Khamenei, ndio mtu ambaye anakisapoti chama hiki. Chama hiki Mwakilembe, ama kundi hili la Hezbollah ama Hezbollah ni kundi ambalo lina wanajeshi karibia 100,000 mpaka 120,000, na pia vile vile wana rocket count hizi kuanzia 40,000 mpaka 60,000, lakini pia ni wana drones zao wenyewe ambao wanatengeneza wenyewe, wana makombora pia masafa ya wastani na marefu, lakini pia vile vile wana zile anti missiles, wana mifumo yao ya ulinzi wanayo. Ni moja ya kundi ambalo lina nguvu zaidi Mashariki ya Kati, na liko ingekuwa ni nchi, ndio ni nchi ambayo ina jeshi bora kuliko Burundi, kuliko Togo, kuliko Uganda, kuliko Rwanda, kuliko pengine hata Tanzania.
Mm.
Ni kundi ambalo liko vizuri kijeshi, wana uzoefu huo, na ni kundi ambalo wamewahi kuingia vitani na Israeli miaka mingi zaidi ya 30 nyuma kupita. Lakini huu mkwaruzano wa kutupia makombora hapa na pale umekuwa ukifanyika kwa miaka 20 sasa. Kwa hiyo sasa hivi ni wazi kabisa kwamba kiongozi wa kundi hilo ameishambulia sana Israeli, na utakumbuka wiki iliyopita kundi hilo liliachia video ambayo inaonyesha kwamba drone ya Hezbollah imekuwa ikiambaambaa na ikipiga picha katika kambi mbalimbali za Israeli mpaka kwenye bandari yao ya Haifa, na maana ni kwamba wanajua, wanafahamu fika sehemu gani ya kupiga na sehemu gani sio ya kupiga.
Mm.
Mwalimu wa neno la Mungu. Lakini pia vile vile kiongozi wao huyu alizungumza kwamba Israeli asije akathubutu kuingia vitani na sisi, anatakiwa awe muoga, anatakiwa pia waogope, kwa sababu wao hawatafuata taratibu wala sheria za kivita za Umoja wa Kimataifa. Wao watafanya vile wanavyotakiwa kufanya wao. Hatua hii ya vita kati ya Hezbollah ambao makazi yao makubwa ni kusini mwa Lebanon, ambao wanaungwa mkono na Irani, ni hatua ambayo kidogo imeishtua ulimwengu na pia vile vile imewashtua Wayahudi ambao hivi ninavyozungumza wamejazana uwanja wa ndege wakikimbia taifa hilo kuelekea maeneo tofauti tofauti, labda Ulaya na Marekani. Maana ni kwamba taarifa kutoka Wizara ya Ulinzi ya Israeli imesema ya kwamba ndani ya masaa 48 basi huenda tayari vita vikawa vimeanza. Lakini vile vile sawa kwamba Israeli imeendelea kupokea kipigo na imeshambuliwa sana hivi ninavyozungumza, ndugu yangu Sabas Mwakilembe, na baadhi ya kambi zao, baadhi ya maeneo yameendelea kupata kipigo sio cha kawaida kutoka kwa Hezbollah. Maana ni kwamba mziki wa Hezbollah, Mwakilembe, ni mziki mkubwa sana kuliko ule mziki ambao tumeushuhudia kati ya Israel pamoja na Hamas. Ni mziki ambao sio wa kawaida, sijui itakuwaje. Maana ni kwamba tunazungumza kwamba awamu ya kwanza ya Israeli ilikuwa ni kuwaondoa Hamas, lakini awamu hiyo haijaisha bado mpaka sasa hivi, na tunaona kwamba Israeli amefaulu lakini hajafanikiwa. Kwa Israeli amefanikiwa, amefaulu lakini hajafanikiwa, kwa sababu amefaulu ndio, amefaulu kuua watu hao 40,000, amefaulu ndio kuwapunguza punguza kidogo Hamas, amefaulu ndio kuharibu 80% wa mji wa Gaza, amefaulu pia na kuokoa pia mateka wake wale wanne na kuua karibu ya watu 300 na kujeruhi watu 600 kuelekea 700.
Mm.
Hapo amefaulu, lakini Israeli hajafanikiwa katika operation yake hiyo ambayo ilianza tarehe 7 Oktoba 2023. Wasiwasi wangu ni kwamba wakati bado hajafanikiwa kuwatokomeza ama kuwamaliza Hamas kama alivyosema, ameingia katika awamu nyingine. Awamu nyingine ni awamu ni vita dhidi ya Hezbollah ambao ni wakubwa zaidi, ambao ni wabishi zaidi.
Mm.
Hawa ni chama cha Mwenyezi Mungu. Wale wengine ni watu tunaita wazee wa Gaza. Hawa sasa hivi ni chama cha Mwenyezi Mungu. Taifa la Mungu limeingia vitani na chama cha Mungu. Sijui sasa itakuwaje ndugu yangu Isa Benson Mwakilembe. Lakini ukiachia haya ambayo nimejaribu kuzungumza mimi, lakini wasiwasi ni kwamba safari hii vita ambavyo amevichagua Myahudi huyu ni vigumu kuliko vile ambavyo alikuwa amevianza.
Mm.
Huku bado anaendelea na hivi ninavyozungumza kaua watu 100 ndani ya masaa 48, kaua watu 100 huko Gaza huko. Lakini dhidi ya Hezbollah, Hezbollah wako more advanced, wako more equipped, wako well disciplined. Maana ni kwamba ni jeshi ambalo lina nidhamu kubwa, wako vizuri, wamejipanga, teknolojia yao iko juu zaidi kuliko Hamas. Maana ni kwamba Israel anaenda tena kuteseka na kupoteza zaidi, kwa sababu huku Gaza hajafanikiwa isipokuwa amefaulu. Kwa hiyo mwalimu wa neno la Mungu, tupo sisi hapa kama tulipo, kama hatupo, lakini tulikuwepo kutoka ni amani amani kama mbinguni. Naomba kidogo nikusomee sasa maeneo ambayo Hezbollah huenda wakapiga, ambao yako tayari mikononi mwao, sehemu ambayo zitapigwa.
Swali. Mm.
Kwa hiyo kama una ndugu yako yuko huko, naomba Mwakilembe umpigie simu. Kama hapatikani hewani, basi tumie message WhatsApp. Kama WhatsApp hapatikani, basi unaweza ukamuemail tu kwamba wakirudi wamepakata, wakirudi wamebeba, muda wote inaweza katokea. Mwalimu, maeneo lengwa kwa Hezbollah dhidi ya Israeli kama ifuatavyo.
Mm. Mhm.
Mimi ndugu yako hapa nilipo na wasiwasi sana na uwezo wa Israeli.
Mm.
Kwa sababu Israeli amefaulu ndani ya Gaza ila hajafanikiwa.
Mm.
Ila wazee wa Gaza wao wamefanikiwa kwa Israeli, si umeelewa eh?
Mm.
Yaani wazee wa Gaza wao wamefanikiwa kwa Israeli ila Israeli hajafanikiwa ila amefaulu.
Mhm. Mm.
Mwalimu, maeneo lengwa kwa Hezbollah dhidi ya Israeli ni kama ifuatavyo. Ni kama ifuatavyo, ndugu yangu Sabas Mwakilembe. Kushambulia bandari zote ndani ya Israeli. Kwanza kabla sijaenda kwenye swala la bandari, ni kujuza kwamba tayari bandari ya Haifa imeshapigwa vibaya. Kuna meli moja kubwa, na waliopiga bandari ya Haifa sio Hezbollah.
Okay.
Mm.
Isipokuwa nani? Hawa ni Wahuthi. Wamepiga bandari ya Haifa vibaya mno na maeneo mengine kadha wa kadha wameendelea kupigwa vibaya mno.
Mm.
Lakini pia kushambulia kiwanda cha nyuklia cha Dimona. Hizi ni habari mbaya sana, sio nzuri.
Mm.
Sijui watafanyaje ndugu zako hawa Wayahudi wa michongo michongo. Kiwanda cha nyuklia cha Dimona kipo tayari mikononi mwa Hezbollah. Kushambulia kambi zote za kijeshi la Israeli. Maana ni kwamba wameshazispot kambi zote za kijeshi za Israeli. Hawa ni chama cha Mwenyezi Mungu. Kushambulia vituo vya makampuni yote ya kuzalisha mafuta, mambo yale yale ya kule Ukraine. Vladimir Putin ndo alikuwa ametarget kambi mbalimbali, makampuni, si viwanda, si chini ya ardhi, ndo huyo sasa, huyo ni Hezbollah. Kushambulia vituo vya makampuni yote kuzalisha mafuta ndani ya Israeli, kazi wanayo.
Mm.
Kushambulia vituo vyote vya kuzalisha umeme, maskini ya Mungu, mgao wa umeme kama kawaida, ndugu yangu Benson Mwakilembe. Kwa hiyo hizo ndo target za Hezbollah na wameshaanza, yaani wameshaanza tayari.
Mm.
Lakini pia vile vile kuna meli vita kubwa sana ya Marekani inaitwa USS. Hii ni ya Franklin Roosevelt, aliyewahi kuwa rais wa Marekani, mmoja wa rais maarufu kabisa duniani, hasa moja ya aircraft carrier, mdude mkubwa unaelekea huko sasa upande wa Israel kwenda kumpa support. Kauli ambayo wamezungumza serikali ya Marekani, nazungumza na Biden, amesema wazi kabisa kwamba asiwe na wasiwasi, tutamsapoti Myahudi kwenye vita vyake dhidi ya Lebanon ama Hezbollah. Sio watamsapoti kwa silaha, sio watamsapoti kwa silaha Mwakilembe, watamsupport direct, yani na wenyewe pia wataingia moja kwa moja kushambulia maeneo tofauti tofauti basi ya Hezbollah.
Mm.
Mwalimu wa neno la Mungu, ni mimi Mpoki Buyah kama Mwandagasya, lakini nikumbusha kwamba masaa 48 ili Myahudi awe salama, ili Myahudi awe salama anatakiwa aende kule ardhini, aingie ardhini moja kwa moja.
Naam. Mhm.
Akimsubiri Hezbollah, habari yake imeishia hapo. Safari hii Mwakilembe naona hali kidogo ni ngumu.
Lakini
Kwa hiyo awamu ya kwanza ya kivita ilikuwa ni Hamas, ambapo kwa upande wa Hamas Israeli hajafanikiwa ila amefaulu.
ya
Awamu ya pili ni vita vyake dhidi ya Hezbollah, nako tujui kama atafaulu, maana hapo wiki mbili zilizopita kiongozi mkubwa wa Hezbollah aliuawa, ndio shida ilianzia hapo. Israeli imekuwa ikiwa viongozi wa Hezbollah kuanzia mwaka jana ndani ya mji wa Beirut, ndio shida imeanzia hapo. Na vile vile Mwakilembe ni kwamba awamu ya tatu ni vita kati ya Israeli na Irani. Sasa hivi yupo awamu ya pili, angali awamu ya kwanza hajafanikiwa isipokuwa amefaulu. Isaya Benson Mwakilembe, mwalimu wa neno la Mungu, unataka kuzungumza?
mm. Ah, sasa wewe hujanipa nafasi ya kuuliza maswali, mimi nitakuzungumza wakati mwingine bwana, ila nikukumbushe tu kuwa kulikuwa na handaki kule huko Lebanon huko ambalo walikuwa wanadai kuwa hata nani Kim Jong Un ndo alisaidia kuchimba hilo handaki, hawa wazee wa Lebanon hawa. Sasa sijajua kwa Israeli itakuwaje, kwa sababu hawa wanashambulia ndani ya Israeli tofauti na hawa wazee wa Gaza walikuwa wanaofuata huko Gaza. Sasa hawa wanapiga humo humo kama ulivyosema. Sasa hiyo bandari ya Haifa tayari, na niliona ile video ambayo wamechukua drones juu, wamepita, yani imepita imechukua maeneo yote bila kuonekana. Hii ni hatari sana kwa Israeli sasa.
Mwalimu wa neno la Mungu, safari hii mimi hapa nilipo ni wazi kabisa kwamba sidhani.
Mm.